Jambo la faraja vijana wangu linalowahusu, alikuja mbunge wenu akasema vijana wangu hawana sehemu ya michezo. Tukakubaliana kuunga nguvu serikali, tukaenda na sekta binafsi na watu wengine, tunajenga kiwanja kikubwa na cha kisasa cha michezo. Eneo gani lile mbunge? Wapi? Ushirombo pale. Kiwanja kizuri sana cha michezo ambacho Bukombe inaingia kwenye ramani ya wilaya ambazo kama ni mechi za ligi kuu sijui ya Tanzania, Bukombe mtakiwa na kiwanja cha kuambia njoni tucheze hapa. Kwa hiyo hiyo ni zawadi ya serikali yenu kwa vijana. Tunawapa kazi za kiuchumi, lakini tunawapa maeneo ya kufanyia michezo yenu pia na kuburudika. Kwa vijana wangu, sisi serikali tunawapenda sana na tunawaomba na nyinyi muipende nchi yenu, si ndio? Najua kwamba kuna kata ambazo bado zinakabiliwa na upungufu hususan kipindi hiki cha kiangazi, ikiwemo kata ya Bunigonzi, Mbogwe, Ushirika, Ilolangulu, Isebia mpaka kule Ngemo na Chikobe. Najua wakati huu wana shida sana ya maji, lakini habari njema ni kwamba tayari tuna mradi wa shilingi bilioni 4 milioni 300 wa kuboresha huduma ya maji katika miji midogo wa Masumbwe unaotegemea maji kutoka Ziwa Victoria. Mradi huu umefikia 68% kukamilika, na niwahakikishie kwamba tutaukamilisha ili kuondoa kabisa kero ya maji. Kwa hiyo mkituchagua tunakwenda kumaliza na kero ya maji inakwenda kuwa historia. CCM oye! Kwenye huduma za afya, ndugu zangu, kwenye afya kipindi tunachomalizia hiki, tumefanya hospitali ya wilaya ya Mbogwe na tutaendelea kuiboresha na pia kuongeza vituo vya afya na zahanati. Hii kazi tunakwenda kuendelea. Lengo letu ni kila mwanambogwe awe karibu na huduma ya afya katika ngazi inayomhusu, ngazi ya zahanati au vituo au hospitali za halmashauri. Sasa miongoni mwa ahadi zetu kwenye ilani kwa miaka 5 inayokuja ni pamoja na ujenzi wa maghala ya chakula ndani ya wilaya hii na ujenzi wa soko la kisasa ili tuweze kuchechemua zaidi biashara hapa Mbogwe. Aidha, ndugu zangu, mbali na kuongeza bajeti ya TANROADS na TARURA, ninafahamu uhitaji wa barabara ya Masumbwe Kasosobe kuelekea makao makuu ya wilaya inayosababisha adha kubwa kwa wananchi. Hivyo niwaahidi kwa tutaijenga barabara hii yenye urefu wa kilomita 45 ili kurahisisha shughuli za usafiri kwa manufaa ya wananchi wa maeneo hayo. CCM oye! Bukombe hii ina wafugaji, wafugaji wa kawaida, ng'ombe wa nyama, lakini ng'ombe wa maziwa. Tunachojipanga serikali yenu wana Bukombe, mbali na kuongeza nguvu kwenye sekta ya mifugo kwa ujumla, kutoa ruzuku ya chanjo, kujenga majosho, kukarabati minada na kujenga minada mipya, lakini pia kujenga machinjio. Tumeamua sasa tuingie kwenye ng'ombe wa maziwa, tuinyanyue sekta ya biashara ya maziwa ambayo Bukombe ni wazalishaji wa maziwa wazuri sana. Tunakwenda kunyanyua sekta ya maziwa, lakini pia kuweka viwanda vitakavyochakata maziwa ili maziwa yawe bidhaa na wafugaji wale waweze kuuza bidhaa, fedha ingie mfukoni, maisha yaendelee. Hiyo ndiyo kazi na utu. Kazi na utu. Hivyo ndivyo tunavyofanya kazi. Unapokuwa na mtoto ambaye Ana tabia mbaya kidogo. Mama anapopika na kufinika nyama jikoni, mtoto anakwenda kudokoa dokoa ile nyama na kula. Sasa wazazi wengine atamchapa yule mtoto mpaka yule mtoto aseme hapa nimezaliwa. Lakini wazazi mwingine nikiwemo mimi, kama mtoto ana tabia hiyo, kwenye zizi kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo, nitachinja wanyama nipike ndani, watoto wale mpaka wakinai. Nitawalea namna hiyo. Na ndivyo nilivyofanya kwa upande wa madini. Vijana wangu wa Bukombe hawa walikuwa wanakwenda kuniibia madini kule wapi, Muyowosi, sijui Kigosi, Muyowosi. Walikuwa wanakwenda kuiba. Lakini rasilimali ile Mungu ameishusha hapa Bukombe iwafae vijana hawa. Sasa kuliko wakaibe, wakamatwe, wapigwe na askari wa hifadhi, wapelekwe mahakamani, nikasema hapana. Nikamtaka Dr. Doto Biteko na wenziwe serikalini wakae waangalie jinsi takavyoweza kufanya rasilimali ile iwafae vijana wa Bukombe. Leo wako hapa wanachimba, wanauza, tumewajengea masoko, maisha yanakwenda vizuri sana. Na huku ndiko kujenga utu wa Mtanzania, ndiko kujenga utu wa vijana wetu, ndiko kuwawezesha vijana wetu waendelee na maisha yao yawe mazuri na utu wao upate heshima ya kutosha. Kazi na utu. Sasa nalotaka kuambia vijana, vijana naomba mnisikilize vijana. Nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziko ngapi? Iko moja peke yake, si ndio? Iko moja peke yake. Na toka nchi hii imeundwa tumepigana vita moja tu na Idi Amini, na kwa sababu alituchokoza, si ndio? Lakini miaka yote nchi hii iko salama, iko salama, tuna amani. Sisi tulikuwa wadogo, tulizaliwa tukakuzwa kwenye amani, tumekuwa wakubwa, tunaendesha nchi hii, bado tunalinda amani. Nataka niungane na walionitangulia kusema, vijana, twendeni tukalinde amani yetu. Tusikubali kwa hali yoyote, kwa hali yoyote kushawishiwa kuharibu amani yetu. Hamtakwenda kwenye kuchimba, hamtakwenda kwenye muziki, hamtafanya chochote amani ikiharibika. Wakati nakuja huku nilisimama Kahama pale na nikafanya mkutano. Kahama pale kuna mchanganyiko wa watu kutoka nchi jirani, wote wako pale, wamefuata biashara, wamefuata maisha, wamefuata amani. Mkiharibu nyinyi kwenu, kama wale wanakuja huku, nyinyi mtakwenda wapi? Hamna pa kukimbilia. Pa kukimbilia ni hapa hapa kwetu. Niwaombe kwa njia yoyote ile, asije mtu akasema fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki, mkavuruga amani ya nchi yenu na mkaharibu sifa nzuri ya nchi yenu.